Haleluya.
Walikuwa wanafanya mabaya mpaka yale maovu yakamuuzikisha Mungu kiasi kwamba Mungu akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu, na akaamua kuharibisha kila kiumbe chenye uhai, na akasema siku za mwanadamu hazitakuwa tena nyingi zaidi ya miaka 120. Utakumbuka wakati ya zamani watu walikuwa naishi miaka mingi sana. Babu wetu Adamu aliishi miaka 930. Mtu ambaye aliishi miaka mingi sana katika Biblia anaitwa Metushela, na aliishi zaidi ya miaka 959. Alitaka fikia miaka, donc alikuwa na tendre vers miaka 1000. Lakini Mungu juu ya maovu ya wanadamu akasema hataacha tena watu waishi miaka mingi. Angalia Saule, Mungu mwanatia sheria za vile juu ya Noa akavunja ile sheria. Alors que anasema mwanadamu hataishi tena miaka mingi. Noa mwenye alitimiza mapenzi ya Mungu, Mungu akamfanya aishi miaka 950. Alors que Mungu alisema mwanadamu hatavukisha tena miaka 120. Maana yake mtu akitembea mkanuni za Mungu, mtu akitembea katika mapenzi na matakwa ya Mungu, Mungu anakuwa kiko na mvukisha yenye ilikuwa mipaka yenye yeye peke aliweka. Kwa hii kila mwenye anakuwaka mwaminifu mu ya Mungu ajue kama hata kama uko sheria yenye inaweza angusha wengine, wewe haiwezi kukuangusha sababu uko mplan ya Mungu. Na jana tukasema Mungu akamwambia Noa, jenga safina. Na akaanza jenga safina kupitia mti wa gofeli. Huu mti ulitoka ndani ya pori, kumbe destiny yake ni ya kuokoa mataifa na niseme manyama na watu. Ndani ya safina muliingia watu 8 na mkaingia wanyama mbalimbali, kila mmoja kadiri na espèce yake. Lakini Mungu akafanya safina yenye bado ingali naitiwa mti ya goferi, haikukuwa na histoire, iingie ndani ya historia na ifanye kitu kikubwa sana. Mungu anatumika na watu ambao hawana historia, jua watengenezee historia kubwa, tena historia ya heshima. Inaweza fika wakati unapitia kipindi kizito, kipindi kigumu, lakini elewa Mungu kama iko na mpango na wewe, atakutengenezea historia kubwa sana. Wakati fulani nilihubiri nikasema Eliya ambaye tunamjua nabii mkubwa, historia yake ni mbaya kulingana na wazazi wake, sababu hatujue baba, hatujue mama wa Eliya, lakini Mungu alimpatia Eliya jina kubwa na akamfanya ajulikane zaidi. Yaani kwenye unatoka haitakuwa na raporo na kwenye uko naenda. Kwenye unatoka kunawezi kuwa giza, lakini kwenye uko naenda Mungu anaangazia kule. Na hii kuwa unabii juu ya maisha ya mtu. Sijua ulitoka katika jamaa gani, sijua umetokea wapi, lakini kwenye Mungu iko na kubeba ni fasi kwenye kuna angara, ni fasi kwa utukufu na ni fasi ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nifundishe pole pole leo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 18 mpaka 21, Mungu anaambia Noa hivi, kisha yeye kujaza safina, anamwambia ndani ya safina utaingiza wanyama wawili wawili, dume na dike. Hii wakati Noa alifanya yote watu waingie ndani ya safina, hawakuamini Noa. Noa aliwaambia kuna gharika inakuja. Ni kweli katika Mwanzo hawaionesha, lakini alipokuja Yesu anaonesha vile kizazi hiki ni kama kizazi cha wakati wa Noa. Noa kisha kujenga safina akawaambia watu na kuwahubiri juu ya habari za gharika, lakini watu wakamuona kama ana leo. Sasa Mungu anaambia Noa, ndani ya safina ingiza wanyama wawili wawili.
Dume na dike. Ukisha waingiza, utaingia wewe, mke wako, wanakuwa ngapi? Ye na mke wake si ni bawili, watoto wake watatu, Sem, Sham na Jafet, banakuwa wangapi? Si batano. Na wake wa watoto wake watatu wanakuwa watu ngapi? Munane. Manake hata Mungu ataharibisha dunia yote, hata kosaka mabaki yenye atajiwekea juu baendeleshe plan na projet ya Mungu. Lakini andika hivi juu ya safina ya Noa. Musafina mtu haingi yake yeye peke, lakini wanaingia wawili wawili. Sema na mie, wawili wawili. Taka tufundisha nini? Ndani ya kanisa Mungu anapotuleta hataki tuishi wenyewe, lakini anataka tuishi kifamilia. Anataka tuishi katika umoja. Anataka tuishi kama wandugu. Ndani ya safina ya Noa, elewa kama simba, kondoo, ng'ombe, mbuzi na nyama zingine zote waliishi pamoja. Simba musafina hakujiita simba, ni Noa njo alipaswa jua we njo simba. Ng'ombe au kondoo habakujiita mimi niko ng'ombe au niko kondoo. Walijua ni yao, lakini hawakuwa najisemea. Balikuwa tunaona Noa na basikie Noa. Katika kanisa tukikuja, tuache ile majina zenye banatuitaka nje. Kama uko komanda nje, mukanisa hauko komanda. Komanda ni mumoya, ni Bwana Yesu peke yake. Na ukifika mkanisa, kama ulikuwa mkali saa simba nje, mkanisa acha makali ya simba, ishi saa kondoo. Manake nje njo mimi naweza kuwa mbaya, lakini ndani ya nyumba ya Mungu sitakuwa mbaya, nitakuwa mzuri, nitakuwa mpole, ili Mungu ahusike na maisha yangu. Tukiingia humu, tuache zile tabia za mubaya za nje na tuweke tabia zenye Noa naanza kutufundisha. Na Noa mkubwa kati yetu ni Yesu Kristo wa Nazareti, sababu yeye ndiye ametuchagua kututosha katika ulimwengu na iko natupeleka mbinguni ambako alitokea yeye kama mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sema maisha ya familia. Kanisa inakuwaka jamaa kubwa. Na kitu mimi napenda juu ya kanisa, na ndio maana niko napenda ni compare na safina ya Noa. Utaangalia kama wakati manyama zinaingia msafina, zote hazikutokea pori moja. À l'époque kama kulikuwa mapark, tukamate Mkongo, mko parke mingi, si uko parke ya Virunga, Sud Kivu ya Kahuzi-Biega na zingine zenye tunajua. Wakati wa Noa, nyama ya Mvirunga na za Kahuzi-Biega baliishi pamoja bila kuulizana unatoka wapi. Degré ya mwisho ya butoto mukanisa ni saa mtu anatafutaka ajue kabila ya mwingine. Lakini tukikuwa mukanisa hatuna besoin tujue huyu anatokea wapi. Tutajua tu Mungu amemtumia Noa wetu juu kungazi ya kiroho Noa ni Yesu, lakini pia kungazi ya utumishi Noa ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anatupatia. Hasa kama Mungu ametupatia malaika wa kanisa hili la Jehova Nisi kuwa Noa wetu, manake hapa tutajua kama sina besoin ya kujua ulitokeaka wapi, tutajua tu tuko sie wote msafina, tuko na chunga tuepuke gazabu ya Mungu yenye iko na uwa batu bengine kule. Ndani ya safina mwenye atataka ajue mwenzake anatokea wapi, Noa atamwambia rudia basi kwenye ulitokea, tulete mwingine akie okipe ile place. Or kutoka nje ni gharika na itaua nyama yenye itatoka nje. Ni mwenye iko musafina tu njo mwenye alipona na hakupigwa na gharika. Yaani mkazi ya Mungu, mukanisa tusitake tuishi ubaguzi, tusitake tuishi ukabila, lakini tutake kukutanana kupitia damu ya Yesu Kristo ambayo imetuunganisha. Waefeso sura 2 Mstari wa 12 kushuka inasema sisi tulikuwa tumetengwa na agano, hatukukuwa na baraka yoyote ile, hatukukuwa na urithi yoyote ile, lakini kupitia Kristo sisi ambao tuliitwa wasiotahiriwa, yani wapagani, alitufanya sisi na wale waliotahiriwa kuwa taifa moja, yaani Israel ambao walikuwa watahiriwa, ambao walikuwa na haki ya urithi kupitia Abrahamu, walikuwa wamekuwa pekee, lakini Yesu sana kuya akajua nono, msalaba yenye ndakufi yako haitakuwa ya kusimama. Juu ikikuwa ya kusimama manake ni Israel benye biko na relation directe na Mungu, lakini itakuwa msalaba ya muti ya kusimama na muti ya kulala. Ya kusimama ni Israel benye biko en relation directe na Mungu, na ya kulala ni mimi na wewe benye tulikuwa mbali na utukufu ya Mungu, lakini Yesu aliigeuza kuwa mti moja na sote tunajikutana pale. Ndio maana ukwe Munande ndani ya Jehova Nisi uko nafasi, ukwe Mutembo ndani ya Jehova Nisi uko nafasi, ukwe Mushi, sie hatuna besoin ya kabila. Kabila yetu ni moja, kama vile baba nasemaka, kabila yetu ni ya Goligota, pale ambako Yesu alimwanga damu yake. Damu ya Yesu alikuwa wa rangi ya wazungu, lakini damu yake ilikuwa sawasawa na ya wengine tu. Maana yake kama Yesu alimwanga damu juu sie wote tuokolewe, mukanisa tuishi na sie kama jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Frere, unataka oa mkanisa, usitake ujue dada anatokea kabila gani, anatokea ukoo gani. Anaweza kuwa wa kabila yenu na anakutesa maisha yako yote, lakini taka ujue anaokoka au haokoke. Kama haokoke njoo usioe, lakini kama anaokoka vya kabila pembeni, oa jua anaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatampatia kazi, lakini ifo tujue anatokea wapi. Juu ile kabila yao inakuwa kama bayuai. Acha vile. Fasi yote kuko bazuri na babaya. Ya maana haiko kujua mtu anatokea wapi, lakini ya maana ni kujua nimekutanana naye mu ya Mungu, ile inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Musafina hakuna nyama ya kusema mimi natokea mpori fulani, manake huyu haiko mwenzangu. Na hii kitu ingine uelewe, tukishakuwa si wote musafina, tunakuwa wenzetu si wote. Si wote tuko pamoja. Sio usinizoe siko mwenzako, uko mwenzangu juu tuko munyumba ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuwa munyumba ya baba tuko sawa sawa juu gisi Mungu anakuonaka njoo vile anaonaka mwingine. Nataka nijieleweshe mzuri pale. Sasa tunaokoka, Yesu akituona anajiona ndani ya mtu juu ya utakaso ya mtu. Maana kama sie wote tunatakasika, Yesu akitaka kujiangalia hana besoin tena ya kioo. Lakini mwenye anaishi muutakaso ndio anageuka kioo ya Mungu. Juu kila mtu mwenye anaishi utakaso, Kristo anakaa ndani yake, sababu alisema kaeni ndani yangu na mimi vile vile. Hasa Yesu akikuwa naikala ndani yako, na yeye kama anaokoka naye anaikala ndani yake, manake tunafanana juu ya Yesu mwenye iko ndani yetu. Hapana ambia mwenzako hauko mwenzangu, haiko mwenzako yeye, alors que Yesu akikuona anajiona ndani yako na akimuona anajiona ndani yake. Tuungane tu pamoja na tuende mbali zaidi. Musafina na illettré na lettré banaweza ikala pamoja. Mwalisoma na mwe hakusoma wanaweza fanya nini? Mbona munijibi? Banafanya nini msafina? Ngoja nikuoneshe hayo. Eske mnajua kama manyama ziliingia msafina zote hazikukuwa za mpori? Juu mpori njoo hakukuwake adabu. Nyama ya mpori haina adabu, habaifundishake. Lakini nyama ya kunyumba mnajua bana ile yaka. Sasa si makondoo zilikuwa nazo msafina, mbuzi si zilikuwa msafina, mbuzi zinikala mpori, zinikala kunyumba. Alors que kunyumba njo ni batu njo banasomaka, make mbuzi zilikala na benye banaweza soma. Yani tukisema ku batu ya masomo au manyama ziziko na adabu, za munyumba zinaweza kuwa na adabu, lakini za mpori hazina adabu. Na njo vile mkanisa kuko bebalisoma na benye habakusoma, bebalifunzwa na benye habakufunzwa. Sie wote tukijikutana Jehova Nisi kama safina, buletre yako tia pembeni, tuone tu Yesu ndani yetu. Na niulize, Yesu alisomeaka wapi? Nani mwanaweza niambia masomo yenye Yesu alisomeako? Isipokuwa tu masomo moya yenye anasema sema niko nabafundisha vyote vyenye Baba alinifundishaka. Maana Yesu alifunzwa mbinguni, lakini kudunia wapi kwenye alienda ku masomo? Mliona Yesu mble blanc? Mlishasoma kwenye anavala uniforme anaenda ku masomo? Mukanisa tuache ase alisoma au hakusoma. No, no. Sie wote ndani ya Yesu unaweza kuwa lettré, lakini mwenye hakusoma anakutumikisha. Kumbe acha maisha ya viburi, oh, sie njo ba licencié, sie tuko ba docteur. Unaweza kuwa ulisoma na masomo yako haitakuletea kitu. Lakini mwenye iko na Yesu na hakusoma, Yesu wake anamletea vitu vyenye basomi balishakosa. Bwana Yesu asifiwe. Mukanisa hapana tuone. Kusoma haiko mubaya, ni mzuri, lakini usisome juu ya kudharau wengine. Na siku Mungu atainua mtu hata apige shamo, habataona shamo, bataitafutia place mu dictionnaire. Tulisikia ile historia zamani, mnakumbuka ule mwalikuwa sema se bonjour les Madagua. Mnakumbuka ile historia? Hamkusikia ile historia ya Madagua? Okay, akamwambia Mokonzi ezalaka Madagua te, ezalaka malgache. Donc useme bonjour les malgaches. Akasema merci pour la correction. Mais combien d'années en prison? Haikuwa saa ya kusoma, alikuwa hajue tu ile terme hapo. Mkanisa tusiangalie kiwango ya mtu asalisoma, huyu hakusoma, maana huyu alisoma njoo mwenye anastahili. Banadamu njoo wanawaza vile, Mungu hawazake vile. Mungu yeye haangalia alisoma au hakusoma, lakini Mungu anaangalia utayari wa moyo wa mtu na anampeleka mbali zaidi. Kitu ingine uandike juu ya safina. Safina hata ilipokea manyama zote hazikuingilia limoya. Kila nyama ilikuwa na wakati yake ya kuingia. Tuko pamoja? Kuko sababu tatu ziliacha zisiingilie limoya. Sababu ya kwanza, juu Mungu haiko fou juu aingizie batu yote kulimoya. Batafunga mlango alors que mlango ni moya na banachelewa na gari inaweza nyesha na mission ya Mungu kuingiza manyama fulani haiyatimilika. Sie bote Mungu hata tuinuliaka kulimoya. Sie bote hatutapataka ushuhuda siku moja. Kila mtu iko na wakati yake na muda ambao Mungu alipanga kwa ajili ya kutembelewa naye. Jambo ingine ya pili, sababu ya pili yenye iliacha basiingilie limoya ni juu manyama zote hazina vitesse ya sawa sawa. Cheval anajua kimbia, lakini kobe anakimbiaka sana. Kobe ni mwenda pole. Cheval anakimbiaka par cheval. Lion anaweza kuwa na vitesse ya nguvu sana. Mkanisa sie wote tunaomba Mungu moya. Lakini usiwaze juu si wote tunaomba na njoo vile tutabarikiwa kalimoya. Na hii natatufundisha kama habakuingilia limoya, habakufikia limoya musafina. Sina besoin ya kubarikiwa tu njoo nijue kama Mungu anabariki yake. Hata siyabarikiwa, mwenzangu akinitangulia mubaraka inanitabiria kama Mungu anabariki yake. Manake mkanisa sitasifu Mungu juu tu alishanitendea. No, no. Hata hayanitendea sitasema hatendake. Ke niliona kwa jirani inanipatia assurance kama na mie kuna siku atanitendeaka. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja anipe amen niongee kidogo. Kitu moja uelewe, kama muko watu 10 kumustari, mukitaka ingia mubaraka juu ya kupanga mpangilio mzuri, habata baingizia limoya. Kila mtu atakuwa na wakati yake. Kuko wa kwanza na wa 10. Mtu mwaseme wa kwanza mpaka wa 10. Wa kwanza ni juu iko mbele, wa 10 batamuita wa mwisho juu ya njo iko nyuma. Lakini wa kwanza akiingia, mwalikuwa wa 10 hata bakia tena wa 10, anakuwa wa kenda mara moja. Wa pili akiingia, mwalikuwa wa kenda hata bakia wa kenda, anakuwa wa 8. Manake usisikiake wivu juu ya baraka ya mwenzako. Please, anaingia mubaraka ni kutabiria kwamba Na wewe wakati yako iko nafika. Mtu mmoja anipe amena niongee di. Sema amene zaidi. Mungu wa Baba ifanye kwa maisha yako. Ninakuja kumtabiria mtu mmoja. Wengine walishuhudia, wewe hauyashuhudia. Wakati yako ya kushuhudia inakuja kwa jina la Yesu. Wengine waliona mkono ya Mungu, wewe haukuiona. Wakati yako ya kuona mkono wa Bwana inafika katika jina la Yesu. Ninakuja kuongea na wale ambao wamevunjika moyo. Nakuja kuongea na wale ambao waliona wengine wanabarikiwa, yeye bado hajawahi barikiwa. Wewe ni kama yule mgonjwa wa Bethsaida. Bethsaida, yule mgonjwa wa miaka 38 aliona wengine wanapona, aliona wengine wanatoka pale, lakini kupona yao ilikuwa ya kulobana. Kumbe yeye alikuwa mvumilivu, juu kupona yake haitakuwa ya kulobana, kupona yake itakuwa ya kukauka. Na kuja kutabiria mtu mmoja muujiza ya kukauka katika jina la Yesu. Juu upone Bethsaida mpaka ujiplonge mumai, manake utazama kisha unatoka na unalobana. Lakini juu mgonjwa yeye apone, hakuzama na hakulobana. Kwenye wengine juu wapate waliteseka, wewe Mungu atafasilite vitu kwako na vitajibeba vyenyewe. Niko nasema juu ya badada, hauna mariage, na kuja kutabiria onction ya mariage. Kwenye wengine waliteseka, wewe Mungu afasilite vitu. Mtu mwaseme itimilike kwangu. Hatuko presse, tuko pole pole, lakini tunajua na sio wakati yetu iko, turu yetu iko. Safinani hatutaingilia limoja. Kila mtu na wakati yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena na manyama wote habakuingilia fasi moja. Mandege zilipitia kudirisha na manyama za kutembea na miguu zilipitia kumulango. Watapitia kudirisha atasema mimi njoo wa yulu sana. Juu mimi nilipitia yulu. Kumbe Mungu iko na njia fasi yote. Anaweza kupitishia yulu na anaweza pitisha mwingine chini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani safina nataka tufunza kubarikiwa ya mwenzangu haitaacha mimi nawaza ke Mungu abariki yake, lakini kubarikiwa yake inaacha mimi najua ke apre yeye itakuwa mie. Kama haiko mie itakuwa mwingine mwiko karibu yangu, na siku ndaingia itakuwa ajabu sana. Ndio maana nimesema bia tukikuwa watu 10, acha bakutangulia batangulia, lakini ujue safina haitafungiwa na hauyaingia. Sie wote hatuna vitesse ya sawa sawa. Na ile siku nilikuwaka pale, naona vile sene iko nafanyika, nikasikia maongezi ya nyama. Cheval akakiambia Kobe, Kobe, we na ikutembea yako pole pole, leo njoo kukufa yako inafika. Kobe akamwambia juu ya nini? Cheval akamwambia haukusikia habari za gharika? Gharika nataka piga dunia, mvule nataka nyesha iwe watu yote. Sasa Mungu alisema siebe tunakimbiaka, alisema wanyama waingie, menyiwe munaenda pole pole, siko siri kama mutafika. Sie wenye tunakimbiaka haraka, njo niko siri tutafika na mvula ianza nyesha. Sikia jibu Yakobo akaambia Cheval, akamwambia Cheval, ni kweli umesema gharika itapiga, ni kweli umesema mwenye hata ingia atakufa, ni kweli, lakini kitu mimi najua jinsi wewe unakimbiaka nje nacho na nidharau leo, sitapenda nikuwe wewe, juu nikitakuwa wewe ndakufa, sitaweza kimbia sawa. Kumbe wewe kimbia tu, hata utanitangulia. Kienye mimi nilisikia haiko yenye unasema. Ni kweli walisema tutaingia. Kama walisema tutaingia, maana nawe wa mbio nami wa polepole, mulango haitafungiwa na siyaingia. Mwenzako akikutangulia mumuujiza, yeye ni cheval, wewe uko tu kobe, tuko naenda polepole, lakini mulango haitafungiwa na hatuyaingia. Mtu mmoja anipe amen. Niambie mtu mmoja, mwaliingia wa kwanza alipokelewa na nani? Mwaliingia wa kwanza msafina, nani mwalimpigia mikono na alimpokea?
Hakuna. Mesama nyama zote zinaingia. Ule kobe mwenda pole anakuya, anakuya, anakuya. Beba litangulia bakawazata kufia pale, bote bakageuka biko naona vile bwana kobe anaingia. Na kuambia mtu moya, waliokutangulia katika muujiza ni muda wao kuona vile na wewe utaingia mu muujiza. Alikutangulia mu mariage, banaume bamemalizika. Alikutangulia mkazi, kazi zimeisha. Hata kama zinaisha, Mungu anaweza anza na wewe kazi ya mupya na unaangaje watu. Sie tuko bakobe, tutaenda polepole pole, lakini mlango haitafungiwa na hatuyaingia. Na kujaambia mtu moja, mlango ya ushuhuda Jehova Nisi bado iko wazi, na wewe akuita kuya, ingia ndani. Ambia tu jirani, haitafungiwa na hatuyaingia. Ikuwe hii juma kwa maisha yako. Hii juma uingizwe ndani ya baraka, uingizwe ndani ya ushuhuda, uingizwe ndani ya mafanikio. Na kuja kuongea na mtu ambaye ameumizwa miaka na miaka. Retare ya maisha iliacha na waza kama hataonaka tena kitu. Tuna Mungu ambaye amefungua mlango ya safina kwa watu wote, haitafungiwa na hauyaingia. Hapana, hapana, hapana. Ndio maana niambie Sara, ukizala usiwaze aseme ana naye hata zalaka. Wewe ulizala kwa kucheka, ana hata zalaka kwa kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mkanisa hatutabarikiwaka saa moya, lakini baraka za kanisa ni juu ya kila mwenye anaingia kama. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni kukimbia ya manyama. Maana yake Mungu kwa atatuonesha, na hii uiandike bien. Kukawia kuingia msafina haimaanishi safina haina muujiza ya kuponesha watu. Hapa Jehova Nisi, kama ukikawa kuishi muujiza na ushuhuda ya hapa, usifikiri juu au yaona Mungu njo Mungu haiko hapa. Mungu iko tu très bien. Ni wakati yako njo haiyafika, lakini wakati yako itafika tu. Sijui kama najielewesha. Merci. Kitu kingine juu ya safina tuelewe. Musafina banyama be baliingia balishange namna ya kukula. Ni kweli ndafungula kitu yenye tuielewe, c'est juste kitu yenye wenda hatuyaelewaka. Eske munajua kama kisha Adamu kuasi, mwanadamu alikuwa hayaruhusiwa bado kukula nyama? Munajua kama garika ilifanyika na nyama haikule mtu na nyama haikule ingine nyama? Eske munajua kama simba aliumbiwaka haiko juu ya kukula nyama, meni juu ya kukula mayani? Bwana Yesu asifiwe. Nani mwiko na Biblia tusomee haraka. Mwanzo sura 1 mstari wa 29 na wa 30. Nani mwiko na Biblia tusomee? Uisoma baba. Kamata mikrofoni, leta mikrofoni mbio juu basikie hapa bien. Kamata hii yangu baba.
Tunasoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 29 katika jina la Yesu. Mungu akasema, tazameni, nimewapa ninyi kila mboga ikizaa mbegu iliyo juu ya uso wa nchi, na kila mti ndani yake ni tunda la mti likizaa mbegu. Kwenu itakuwa kwa chakula, na kwa kila nyama ya dunia, na kwa kila ndege ya anga, na kwa kila mtambazi juu ya nchi iliyo hai, nimewapa majani yote na mboga kwa chakula. Na ilikuwa hivi. Amen.
Munisikie sasa. Chakula ya mtu ni kila mboga yenye inakuwa na mbegu na kila mti ya tunda juu kila mti ya tunda inakuwa na mbegu. Me chakula ya manyama ni kila liani. Manake muelewe sa Mungu aliumba buchungu haikukuwaka mumayani. Me nini yenye lileta buchungu ni zambi ya Adamu. Unanisikia? Sasa tubachekeshe kidogo. Chakula ya mwanadamu ni kila mboga yenye iko na nini? Kila mboga yenye iko na nini? Au kila liani yenye iko na nini? Maragi inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Ilikuwa chakula ya nani? Ishogoro inatokea kumaragi, maki kubikula Adamu alikuwa anabikula depuis zamani. Lenga lenga inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Maki ilikuwa chakula ya nani? Sawa. Sombe inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Jua pande sombe banafanyaye? Banafanya nini? Manake haikuwa na mbegu. Mbegu ile mbegu ikiangukia inaweza ota. Voila, manake haiko njo mbegu yayo. Manake ilikuwa chakula ya nani? Ile muogo yetu tunakula ni muzizi ya sombe. Tuko pamoja? Manake ile ilikuwa chakula ya nani? Matembela inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Inapandiwa sina ile tu muzizi yake. Manake ile ilikuwa chakula ya nini? Mezambi ya Adamu ikaacha tunaanza kula na ya nyama. Musikie hapa, na ndege balikuwa na kula mayani, balikuwa habakule mbegu. Maana zambi ya Adamu ndio iliacha ndege banakuwa naanza kukula mbegu. Sasa ni exagere. Bangi inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Inakuwa na mbegu, haikuwa na mbegu. Maana ilikuwa chakula ya nani? Mezambi ya Adamu ikapandisha doze ya bangi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msafina tunaingia ndani, tutakonforme kukula gisi Mungu alituandalia. Nikikuwa msafina niko simba, hata niko na hamu ya nyama, sitakula kondoo. Ndakula chakula yenye balisema tukule msafina. Inataka kutufunza nini watoto wa Mungu? Ndani ya kanisa usikamate mwenzako sa vile wa kuonea, njoo wa kudharau, njoo wa kushusha. Mukanisa sie wote tupokee chakula moja, ni neno ya Mungu. Kama ni kuomba, sie wote tuombe, tukikiriwa baraka tuzipokee sote kwa furaha. Lakini hapana ona mwenzako useme huyu njoo wa kuonea, huyu njoo wa kukokola. Hapana. Na mara mingi mwenye anaonewa njoo mwenye Mungu anaheshimishaka. Hange usizarau mtu, jua ujue kesho yake iko aje. Usikuwa saba ndugu yake na Yusufu, biko naonea Yusufu, kumbe Yusufu njoo baraka yabo ya kesho. Kama Yusufu alikuwa na roho ya huruma kwa ndugu yake, sijue kama Yusufu leo anaweza bahurumia. Njoo maana Mungu alikutia pembeni ya mtu hata ni maskini, ishi naye bien. Jua anaweza kuwa maskini wa leo, lakini kesho atakuwa tajiri. Haujue mtu siku zake zitakuwa yeye kule mbele. Hapana onea mtu, we uko na uwezo, saidia mwenye hana sai. Usimuonee juu anapigwa. Anaweza pigwa, kumbe wewe ndio utapigwa kesho. Ni leo ndio anapigwa. Umeolewa naanza sema pengine habana bahati, habana suli, habana nini. Wewe ndio unasema vile mariage yako inaweza isha na mwenye uko na dharau. Kesho anaingia mariage ya heshima. Musafina hakuna vya kuoneana, hakuna vya kukulana. Ndio maana nataka niambie watoto wa Jehova Nisi tuishi hivi, tusioneane, tupendane sana na tuishi kupenda neno ya Mungu. Juu ukisoma Biblia maandiko yanasema kama msafina balitia chakula juu ya batu na manyama, wote balikuwa nachangia. Maana simba utahurumia kondoo. Juu ya nini simba astahili kula kondoo musafina? Juu baliingia couple. Maana ukikula kondoo unapoteza kizazi ya zile kondoo. Juu wote habataingia musafina, batakufia nje.
Sasa mwenye aliingia, Mungu alimutia musafina juu aconserve race ya benzake benye biko na kufia nje. Usipende umalize maisha ya mtu mkanisa uiharibishe wakati anatokea mjamaa yenye ilisha kufa na ilishaoza. Sie wote hapa tunatoka fasi ya mubaya. Kuko benye hapa ma réclamation familiale zingali na bafuatiliaka. Tunakia mkanisa juu Mungu wa Jehova Nisi atutoshe mwile. Ayesa tunafika tena sie njo tunaanza malizana sie kusi. Munaona ule mama kamama kabaya kale kamulozi ushamubana na bulozi. Na kama ulishamubana, kama uyamubanaka au habayamubanaka, wewe ndio na confirme ni mlozi, maana naona kuwaka mlozi mwingine. Sio ule mama ni mchoyo, ulishamlomba kakuima. Na mnawaza mwenye hapana njo mchoyo. Unaweza nilomba niko nayo meiko mkazi. Sikuime juu niko mchoyo, mejuisha kuwa ku projet zamani. Se nilimuona na lar, nikamlomba kaniima na mtu c'est possible mtu akuime, haiko aseme juu ni mchoyo. Lakini Samu alishaziaidia mtu mwingine. Hasa unapenda apoteze neno yake ya honor kule. Mkanisa sie wote tuishi sa vile kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Notez bien. Ni msafina njo Mungu anapatiaka kondoo bahati ya kuishi na simba, na simba hata mkula. Juu apres kutoka tu msafina, kondoo anarudia chakula ya simba. Sijui kama mnanisikia pale. Fasi saa hizi njo Mungu anakutanishaka mtu na mwenye hange kwa wa niveau yake. Mwenzako ni futur president. Tukamate tu mfano. President Fatshi wetu alikuwa anaingia mkanisa na alikuwa anaikala kukiti ya mbele. Me mwenye hana mawazo vision, Samu alitukanaka Fatshi. Anamwambia mubaya. Kumbe ajue mwenye iko naambia mubaya njo mfalme president wa kesho wa mwinchi. Sasa wakati ingine Mungu akituikalisha hivi gisi tunaikala, hatujua avenir au future ya mtu hapo. Tujifunze kuishi mzuri. Mungu akikupatia neema ya kukutanana na grand, usiwaze utaishi na ule mkubwa siku zote. Niongee na kondoo, hii ni langage yenye iko codé meni décodé. Niongee na kondoo mwenye anakutanana na simba musafina. Ni kweli musafina hautakuliwa na simba. Memukitokaka simba naweza kukukula kama uko kondoo ya kiwerewere. Sasa juu sikuwe kiwerewere, sa uko naye musafina, jifunze anakikalae, akingoroma usiogope. Juu rugissement ya lion musafina haiko juu ya kuogopesha kondoo. Anapenda atokote juu batu bajue anatokotaka. Sasa saa yenye anangoroma mbele yako, ogopa ndani, usioneshe nje na ujifunze kuisupporter. Siku munatoka musafina, akirugir mbele yako kondoo, usikimbie. Anarugir na simama. Simba taelewa ni kondoo kwa ngozi memukichwa, ni simba sami. Ndio maana Yesu alielewa vile. Yohana alimkaribisha anasema voici l'agneau, maana ni mwana kondoo, lakini hatarudia mwana kondoo, atarudia simba. Juu ya nini? Juu anajua mbinguni kuko wenye hai waine, mubale baine, muko simba, muko ng'ombe, muko tai na muko mtu. Alors que simba naweza kula wale wote. Sasa Yesu njo mwana kondoo anatokea, alifika kule mpaka hakuna simba mwenye alimkula. Juu ya nini? Juu unamuona kwa nje ni kondoo, mendani ni simba. Unaweza kuwa maskini kwa nje, lakini akili yako kuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukiikalaka na tajiri kisha ubakie maskini maisha yote, maana hauna akili. Mungu akikutanisha na mtu mwenye ni tajiri, jifunze anatumika kazi ya hata hauna different. Siku taipata, tumika na akili ya matajiri, itakuzalia mingi sana na unakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu, sijui mimi najielewesha. Bwana Yesu asifiwe. Musafina, kondoo anaweza ishi na simba, na kondoo pale anajifunza. Na tena muelewe, Yesu alituita sie tuko kondoo zake, si ndio vile? Meye ni simba wa kabila ya nini?
Eske mnajua kama kila mwanaamini Yesu haiko tu tena kondoo, anakuwa mara mwana mkabila la Yuda, juu Yesu ndio simba wa kabila la Yuda. Manake tuko kondoo na tuko masimba à la fois. Nataka nikufundishe hivi, kondoo anakuwa mpole, unaweza msema ananyamaza, unaweza mpiga anameza, anaweza sikia njala ananyamaza, lakini sana geuka simba, akikwazika ni na ngoroma, manyama zote zinakimbia. Maana mkanisa tuko naishi saa kondoo, lakini tuishi saa simba tena. Saa yenye tuko kondoo ni wakati yenye tunaweza sikia neno ya Mungu, dunia inaweza tuzarau, tunaitika sama kondoo. Mesa tunavala nguo ya simba, tunangoroma mu maombi, maombi yetu inaenda haribisha vyote vyenye balozi balifanya ku maisha yetu. Ndio maana mwi 3 jours ya prière usikie tu sa kondoo biko na kuonea pale uko kondoo, memuile maombi piga magoti, tokota ngoroma sa simba, ile umaskini itakimbia, ile vifungo itaanguka. Kama mtu yuko ndani ya Yesu, maana yake ni kondoo, lakini pia ni simba. Jambo masimba za Yesu. Gisi huko simba himaimbo haitakuintimide. Nilitabiria sana, nilikuwa kule Nyange na Misisi, nikasema mbabu na kwa specialiste kukula maimbwa. E plutôt kukula mapanya. Mama, Bamushi ni ba specialiste kukula mapusi. Baluba ni ba specialiste kukula maimbwa. Na balozi banazoea tumikisha imbwa na pusi. Sasa mimi narudia na wewe nikwambie, ule mlozi wa maisha yako akiingia leo mpusi, heureusement Goma tuko na bandugu yetu wa mushi, tutampatia tu ule mushi hamu moya hivi, maombi yetu tutampandisha hamu ya kukula pusi. Kisha mlozi wa maisha yako aliingia mwile pusi, anajipitisha kwa ule mushi, bananiga pusi na pusi inakuliwa na mlozi wa maisha yako anapitia pale pale. Haiko tu kumapusi na kumaimbwa ni vile. Hazitakufia nje mubarabara, hapana, zitakuliwa. Njoo utasikia mkartie fulani alikufa, kumbe alikuwa mlozi wa maisha yako, lakini alipitia kule. Mwanaamini aseme amina tatu na ifanyike kwa maisha yake. Mwenye anasimama Mungu afanye vile kwa maisha yake. Mwenye anaweka mkono yule, Bwana aweke alama ya ushindi kwa maisha yake. Mtu ambaye anapiga kelele vile, Bwana muheshimishe. Yesu nafanya vile na inua na mie mkono wangu wa kuume juu. Maandiko yanasema katika kuume muna maisha marefu. Ninatangazia mtu ambaye waliandalia mauti kwamba hatakufa tena. Uzima iambatane na maisha yako kwa jina la Yesu. Nakuja kuongea na yule ambaye walisema ataangamia. Kuangamia haitakuwa sehemu yako, wewe utapona kwa jina la Yesu. Mtu mmoja nipe amina ya juu, nimutabirie. Kadiru nasema amina, wale wachawi wa maisha yako waangamie. Ungekufa kama ungekuwa nje ya safina, lakini gisu ishakuwa ndani ya safina, hautakufa. Na niko na habari ya kuambia, kama jamaa yako haikuheshimika, wewe wa msafina utaendelesha heshima ya jamaa yako na Bwana atakuinua. Na kuja kuongea na mtu ambaye wanadamu waliandalia mauti, wanadamu waliandalia mipaka, wanadamu walisema hata faulu, wanadamu walisema hata feli. Na kuja kukuambia utasimama, utaendelea, utapanuka. Bwana atakuheshimisha, Bwana atakupeleka mbali zaidi. Kama kondoo aliishi na simba, na wewe utaishi na bagrand, na wewe utaishi na bageant, utaishi na bapuissant, utakutana na matajiri. Hautabakia vile vile, na wewe utakuwa mtu ambaye atabadilisha historia. Aseme utaangamia, bambie bongo yako. Nje ya safina ningeangamia, na uyakutana na Mungu wa mtume Tikiko ungeangamia, lakini gisu ishakuwa muagano ya Jehova Nisi, hautaangamia tena, utaishi. Ninachopenda wakati Jehova Nisi anasimama, hata Waamaleki waliosimama wanaangukaka. Na kuja kuongea na Mwameleki umoya ambaye alishambulia maisha yako, mwisho ya maisha yake ni leo, na wewe utaendelea.
Sema na mie, Bwana Yesu, hii asubuhi ninaamini ya kwamba katika safina sitaishi tu kama kondoo, lakini nitaishi pia kama simba. Ina maana Bwana, mahali ambapo niliteseka, mara hii sitanyamaza, natokota katika maombi kwa ajili ya kumaliza mateso. Katala mateso kama simba, piga makofi. Oh! Nani mtu wa uzima aombe zaidi ya jirani? Nani mtu wa uzima aseme mie na ngoroma saa isa simba, niko na katala mateso, niko na katala kuonewa, niko na kataa umaskini, niko na kataa laana, niko na kataa mipaka. Au nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Alors que tu es en train de prier, laisse que tes prières deviennent un rugissement. Oh, mlozi wa maisha yako hata resiste, mchawi wa maisha yako hata resiste. Juu simba alishaanza ngoroma, simba iko na tokota tayari, na simba akitokota wanyama wote wa pori wanaendaka wanakimbia. Ile maombi yako ifaranikishe maadui, ichanganyikishe wachawi, ikimbize warozi, ikimbize wasuda, iangushe laana, iangushe mipaka, iangushe uchawi, iangushe walozi. Au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus. La shata la rabo shetelerebo. Rekolo robo shita la rabantelerebo. Lokabrasit kalarontolo robosh. Neipori dagasitolo robo sheke. Le clorodogo sinta la rabagashika. Laikarunta la bruda sita la rabo. Le kariblo shotolo rokole igashita la. Laikaru lanta la rabo. Ikalababa shito. Leipori blasit karantu la rakai. Loikais ketu kalupai. Peri logu shat kalarabo tolo. Maikantu larabo. Shita la ramama ya kalabo. Rebebebe shikalarabo. Leikantu la rabo shete. La pruza dabu shatai. Laikuta la raizedo shita. Halura badigo shinta la ruka. Maikula talu rantala. Laikorege shitolo. Pantu la rabaka. Rekaluka lanto. Repura da setele rebo shita. Shendele rebo de sentele rebruga shita. Tafadhali weka mkono wa kuume juu. Sema, Mungu wa baba yangu Mtume Tikiko. Sema, Mungu wa baba yangu Gati. Asubuhi ya leo niko katika safina, nakuja kukataa vitu ya nje kunipata, sababu katika safina yaliyo nje hayakugusa walio ndani. Bwana, laana ya jamani ya nje, mikosi ya jamani ya nje ingenikamata kama ningekuwa bado niko kule, lakini leo niko ndani ya kanisa lako. Vilivyoangamiza jamaa yangu biniache Baba. Ile laana ikuache kwa jina la Yesu. Ile umaskini ikuache kwa jina la Yesu. Ile kushindwa ikuache leo. Ile kuangamia ikuache leo. Ile mauti yenye nabebaka bandugu yako ikuache leo. Ile magonjwa yenye iko hereditaire ikuache leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Asante Bwana. Wakati unasimama, sisi ambao tulichukua bahasha jana ile ya 5000 francs, 10,000 francs, tukie itupa hapa kwa madhabahu. Karibu sana. Madhabahu, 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 karibu sana.